Tulijitoa katika chaguzi ndogo. Lazima tutambue kuna chaguzi ndogo na kuna chaguzi za nchi nzima. Huu ni uchaguzi wa nchi nzima. Kuna zaidi ya vitongoji 64,000 vinagombewa katika uchaguzi huu. Kuna mitaa elfu kadhaa inayogombewa. Kuna vijiji almost 20,000 vinagombewa. Uchaguzi huu unajumuisha Watanzania zaidi ya nusu milioni wanaogombea nafasi mbalimbali. This is a massive process. Ni kazi kubwa sana. Na siasa haina utaratibu wowote ambao ni wa kudumu. Unabadilika kutokana na mazingira. Sisi kama chama kikuu cha upinzani tulikataa kushiriki chaguzi za marudio kwa sababu tuliona matokeo yanavyokuwa na hali halisi katika usimamiaji wa uchaguzi ule. Tunatambua vile vile changamoto hizo zipo na nyingine zimeongezwa kikanuni katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini hatutaacha kelele ya kuitafuta tume huru ya uchaguzi. Lazima tuendelee kushiriki matendo ili vile vile kutengeneza misingi ya madai tunayopeleka kwa serikali na umma. Lakini hatuwezi kuacha kushiriki uchaguzi wa nchi nzima kwa sababu ya changamoto. Ndio sababu tunasema lazima tukabiliane na changamoto hizo. Na hata kama CCM wanajidanganya kwamba watachakachua uchaguzi huu, hatuna polisi wa kwenda kwenye kila kitongoji katika nchi hii. Ila tunaionya serikali itambue wananchi wana hasira na wasitake kujenga chuki na ugomvi kati ya wananchi na watendaji wa serikali watakaosimamia uchaguzi huu. Wasifikiri watakwenda wakabadilisha tu matokeo eti lazima tangazo CCM kwa sababu rais amesema. WAKICHAKACHUA matokeo yetu katika maeneo mbalimbali, tunawaelekeza wananchi wetu chini wachukue hatua.